Okay, wakati Simba wakiwa wanatupa karata yao kule mkoani Iringa, Ibra, Young Africans wenyewe watakuwa na kibarua dhidi ya Tanzania Prisons. Mechi ya tatu wanakutana kwa ndani ya msimu huu, inaweza ikasogeza, inaweza ikaleta changamoto kwa sababu unapocheza na mpinzani wako mara kwa mara inaweza kusaidia kumsoma mpinzani wako ukaweza kumudu, ama inawezekana ndio ikawa ndio unatambulika madhaifu yako. Sasa kama amekupiga mara ya kwanza akakupiga mara ya pili na ya tatu ikawa ndio baba Jeni bye bye tena.
Yeah, of course kwa upande wa kocha Adolf Richard ambapo kwa namna moja nyingine kwenye game zake zote mbili zilizopita, game moja ikiwa ni FA na game nyingine ya ligi, zote alipoteza mbele ya Yanga, atakuwa na kazi ya ziada kuhakikisha kwamba namna ambavyo anaweza kaupata ubora wa kikosi chake na kuweza kupata matokeo dhidi ya Yanga. Na japokuwa pia sasa hivi atakuja kukutana na challenge ya kocha mwingine, kwa sababu kipindi kile alikuwa game zote acheza dhidi ya Mkwasa. Sasa hivi anakutana na kocha Luki ambaye naye pia amekuja na falsafa zake, na tumeona pia timu ya Yanga sasa hivi kidogo imekuwa inacheza tofauti. Na unajua Yanga ndio ilikuwa timu ya kwanza kumfunga Tanzania Prisons msimu huu, na toka pale Prison sasa amecheza game 8 mfululizo. Kwenye hizo game 8 amepata ushindi katika mchezo mmoja tu, mchezo ambao alimfunga EMC. Sawa. Na kumekuwa kuna shift za uwanja ambapo walisema upepo pale Iringa kama ukuwa vizuri sana, wakahamia Dodoma. Kwa hiyo wamekuwa na ups and downs hapa katikati, japokuwa draws zimekuwepo, lakini game nyingi sana ndizo ambazo wamepoteza, wameshinda mchezo mmoja tu. Na kitu kingine ambacho naona inaweza ikawa tatizo kwa upande wa kocha Adolf Richard kwenye game ya kesho ni namna ambavyo anaweza akaupata ubora wa safu yake ya ushambuliaji wa kina Jeremia Juma, ticha kijana wako huyu,
Naam.
Naam.
waonekana striking force yao ni kama haina makali sana. Na hata before wakati Prison ilikuwa ni unbeaten team, walitembea kwenye game zaidi ya 15 zile, walikuwa
Yeah.
Ilikuwa ni 12.
zilikuwa game 12 zile,
12.
Naam.
walikuwa hawajapoteza, lakini walikuwa wana sare nyingi sana, na sare zao nyingi zilikuwa ni zile ambazo za bila kufungana au 1-1.
Kufungana.
Sasa hivi angalia kwa upande wa Prison, game nyingi ambazo wamekuwa wanapoteza unakuta ni 1-0, 1-0 au kaenda sare ya bao 1-1. Tunakumbuka namna ambavyo Namungo alitanguliwa bao 2 dhidi ya Prison, akaja akapindua akashinda yeye ushindi wa bao 3. Kwa hiyo naiona ni game ya kesho ni game ambayo itakuwa ni tough, na kwa upande wa kocha Luke na vijana wake wa Yanga wanaocheza na timu ambayo defensive na physicality wapo vizuri sana. Kocha Adolf yupo hivyo, na hata pia imekuwa kama utamaduni wa Prison wao kikawaida wamekuwa wana nguvu kubwa sana kwenye eneo la physique. Kwa hiyo namna ambavyo wanaweza kai approach game ya hapo kesho, nafikiri wanatakiwa akili iwe nyingi zaidi kuliko nguvu. Na nimeona hata staili mpya ya uchezaji ya Yanga kama umefuatilia vizuri, kwa jicho langu mimi nimeona hivyo. Yanga wamekuwa wao wakishapoteza mpira hawaanzi kukabia pale pale, wote wanakuja behind the ball, wanaanza kukaba, wanakaba eneo kwanza, wanakaba eneo.
Wanakaba eneo kwanza.
Na Prison kwa staili yao ya uchezaji, nafikiri Yanga kesho kwenye ile eneo inaweza ikawasaidia, kwa sababu wakisema wafanye waende kwenye ile high pressing, kwenye physicality ambayo Prison ameonekana kuwa bora sana, wanaweza wakajikuta kwenye battle nyingi za one against one, wanaweza wakawa wanashindwa kuni, hasa inapokuja tunapokutanisha miili. Kwa hiyo hata style yao ya uchezaji nafikiri kesho inaweza ikawa bora zaidi, kwa sababu kama Yanga atakaba eneo, Prison tayari ameonekana hana hatari sana katika eneo lake la ushambuliaji.
Hii ni Kipenga ya EA Radio kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. Ni patashika ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara ambapo kesho mitanange 10 inapigwa, 8 kuibuka na alama 3 muhimu, 8 kupoteana na sare pia itapatikana. Mechi itavunjika kama ilivyokuwa kule Mabatini. Bwana.
Bana, inakuwaje?
Kesho kwa michezo 10 kupigwa kunako viwanja tofauti hapa nchini, mabingwa watetezi Simba Sports Club watakuwa katika uwanja wa kumbukumbu ya Samora mjini Iringa kukipiga dhidi ya wanapalwengo Lipuli FC. Simba wenye alama 53 mpaka hivi sasa wakiwa ni vinara, wanashuka dimbani wakiwa na kumbukumbu ya ushindi dhidi ya Lipuli katika mchezo wa mkondo wa kwanza walioshinda bao 4 katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Mnyama anakutana na wanapalwengo ambao wapo chini ya kocha Julio Elieza wakiwa katika nafasi ya 9 na pointi zao 29 baada ya kushuka dimbani mara 21. Huu ni mchezo utakaopigwa hapo kesho uwanja wa Samora pale mkoani Iringa. Mchezo mwingine ni wa kisasi kati ya Azam FC dhidi ya Coastal Union ya Tanga utakaopigwa katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Ikumbukwe mara ya mwisho timu hizo zinakutana mjini Tanga, Coastal mabingwa ama machampioni wa zamani mwaka 1988 walifanikiwa kuondoka na ushindi wa bao 1-0. Uwanja wa Uhuru umekuwa rafiki kwa wanalambalamba wakiwa hawajapoteza katika mechi 4 za mwisho na mpaka hivi sasa wapo katika nafasi ya pili wakiwa na alama zao 44 baada ya kushuka dimbani mara 21, huku Coast wakiwa nafasi ya 6 wakiwa na alama zao 21. Lakini patashika nyingine ya ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara itashuhudiwa Mtibwa Sugar walio katika mwenendo wa kusuasua wakiwakaribisha maafande wa JKT Tanzania kunako uwanja wa CCM Gairo mkoani Morogoro, si ndivyo? Sasa wakatamiwa wao wako katika nafasi ya 14 wakiwa na alama 21, wamepoteza katika michezo minne ya mwisho ya VPL wanakumbana na JKT Tanzania walio katika kiwango bora kwa siku za hivi karibuni baada ya kuinyuka Simba kabla ya sare mchezo uliofuatia, wakiwa wamejikusanyia alama 31 katika nafasi ya 7 kwenye msimamo wa VPL. Uwanja wa Mwadui Complex Mwadui walio katika mstari wa kushuka daraja wakiwa nafasi ya 18 watajiuliza dhidi ya Namungo ya Lindi walio katika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Mechi nyingine ngumu itapigwa katika uwanja wa Karume huko Mara, ambapo Alliance waliotoka kuadhibu Kagera Sugar watakuwa wageni wa Biashara United. Ikumbukwe Biashara wao wapo nafasi ya 10 na alama zao 28, wakati Alliance wapo katika nafasi ya 13 na alama zao 25, huku wote wakiwa wameshuka dimbani mara 21. Singida United ambao wapo mkiani mwa msimamo wa VPL watakuwa nyumbani Liti wakiwaalika Ndanda kutoka Mtwara. Na ikumbuke Ndanda waliotoka kuadhibu Mwadui wanaonekana kuimarika zaidi katika michezo yao ya mwisho mitatu waliokwisha kucheza. Kwa upande wa Singida United wapo katika nafasi ya 20 katika timu 20 za ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara wakijikusanyia alama 11, huku Ndanda ikiwa katika nafasi ya 16 na alama zao 19, na wote wameshuka dimbani mara 21. Shughuli nyingine itashuhudiwa Wanankurukumbi kutoka Kagera Sugar wakishuka uwanjani kukipiga dhidi ya Mbao kutoka Mwanza, mchezo utakaopigwa uwanja wa Kaitaba. Kagera walioanza msimu huu vyema wapo katika nafasi ya 5 na alama zao 34, huku Mbao wenye alama 19 katika nafasi 17 na wote wameshacheza michezo 21 mpaka hivi sasa. Uwanja wa Mabatini mkoani Pwani, Ruvu Shooting wa Masau Bwire ambao hii leo wamepokwa alama, kisa watakifahamu hapo baadaye, watashuka dimbani kukipiga na Mbeya City kutoka jijini Mbeya. Sasa Ruvu Shooting wapo nafasi ya 11 na alama zao 26, wanawakabili Mbeya City wanaopambana vilivyo kuondoka kwenye nafasi ya 19 wakiwa na alama 18 kunako VPL mpaka hivi sasa. KMC iliyo katika nafasi ya 15 na alama 20 wanawaalika Polisi Tanzania walio katika nafasi ya 8 kwa alama zao 30, wakati Young Africans ambao nao wanakutana kwa mara ya tatu na Prisons watakipiga kesho uwanja wa Taifa Dar es Salaam katika mwendelezo wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara. Michezo 10 hiyo, lakini macho na masikio Mwalimu Tiga na Lukinja na Ibra yapo katika uwanja wa Taifa, lakini kule uwanja wa Samora Simba na Yanga wanatupa karata zao hapo kesho. Mwenendo wa hizi timu na namna ligi ilivyo hivi sasa, kumekuwa na ushindani mkubwa sana Mwalimu Tiga, na nafikiri kesho Yanga na Simba wanakutana na upinzani mkubwa katika mchezo wa ligi kuu.
Ya, japo ukimchunguza Azam pia ana ladha yake kwa eneo aliyopo na anapotofautisha wa watu katika gap la point. Lakini Young Africans na Simba Sports wameonekana kuwa washindani miaka yote. Kwa hiyo hata ukiangalia ligi nzima inawatizama hawa wanafanya nini katika siku kama ya kesho. Kwa upande wa Simba Sports ambao wako kule Iringa, sehemu ambao nina mazoea nao na kiwanja ile Samora nina mazoea nacho. Nakumbuka nilikuwa nikikuaga naenda ratiba ya mazoezi asubuhi, unaishia kucheka tu, nikushawishi twende hatuendi pamoja.
Pale huko
Lakini unaweza kuangalia Simba wa sasa na wale Lipuli, pamoja na ukweli kwamba Lipuli baada ya safari yao walipoteza mchezo kule Ruvu, wakaja Dar es Salaam, pia hawakupata matokeo na wakatoka hapo wakaenda kupata matokeo ugenini wakiwa wamestajabisha walio wengi pale walipoenda kupata kwa Mtibwa.
kabisa.
Kwa hiyo timu ina maana morali wa timu unakuwa uko juu, na ina maana pia hata kiufundi. Na Julio Elieza ambaye ni kocha msaidizi ambao kwa sasa ndo anayeshikilia timu kama kocha mkuu, the way anavyocheza michezo mingi ya ligi kuu na yeye anapata sasa muhimili, anapata kutengamara, ambapo nakumbuka katika mchezo wao dhidi ya Young Africans wakiwa wamefungwa bao 2-0, kuna vitu tulizungumza kwa sababu nilikuwepo nikiwa na ripoti kabla ya mechi ile, nikasema pia kama hakutakuwa na nidhamu, mwalimu kuna vitu anatakiwa vifanye ili timu irudi na kuweza kupambana. Na kama unakumbuka kweli ndicho kilichokuja kutokea kwamba timu ilibadilika pamoja na Yanga kupata goli 2. Maana yake inakuja kwamba na mwalimu mwenyewe anakwenda inaimarika kimbinu na kiufundi kutokana na experience ya kiligi kuu. Awali niliwahi kumzungumza mwalimu huyu nikicheza naye, nikifanya naye kozi toka kozi yetu ya awali, lakini unapokuja kukabidhiwa timu ya ligi kuu huwa inahitaji utundu wa ziada katika kucheza kwake. Maana yangu inakwenda kuona kwamba pia alikuwepo msaidizi wa Suleiman Matola, na nilikuwa najaribu pia kufuatilia rafiki zangu ambao wamefanya kazi na Matola kwa wakati uliopo. Matola binafsi ana hazina kubwa pale alipo kwa sababu amepata experience katika kucheza kwake wakati anacheza Simba National Team na hata alivyocheza professional, inaonekana alihifadhi vitu vingi sana akilini.
Vingi sana naam.
Maana yake pia katika mchezo wa kesho Julio Elieza kuna vitu atakuwa na viadapti ambavyo alipata pia kwa Matola. Lakini kuna wachezaji wa upande wa Lipuli ambao wanaonekana kuwa kwenye form nzuri sana, yule Kenneth Masumbuko ambaye ni free kick taker mzuri kwa sasa hivi.
Ukizamazama kwenye records za watu wanaojua kufufua mipira iliyokufa, unaweza ukamfikia pia yeye, na ndio aliwafunga pia Yanga. Na niliona pia shooting zake nyingi za kuelekea golini zinakuwa zina walakini kidogo. Almanusra Nonga pia kwenye kiwango kizuri na Saliboko. Kwa hiyo hawa washambuliaji watatu kwa partnership waliotengeneza, Simba pia inatakiwa iweze kuwa makini sana, hasa pale sehemu ya kati ya Simba ambayo inatajwa kutokuwa nzuri kutokana na tunasema kucheza kwa taratibu sana sehemu ambao wanacheza kina Wawa.
Wako slow, wako very slow.
Yes, Wawa ni mtu mwenye akili sana mchezo, na athari yake inapokuja kwamba ukiacha umri wake unaotajwa, unapokuwa na akili nyingi kuna vitu unavifanya kwa kuvizia, mtu afanye kosa ndio wewe uonekane kwenye eneo lake. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakwenda kuwa ngumu sana kwa siku ya kesho, pamoja na historia kumbeba Simba dhidi ya